Cha kwanza nampenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumecheza mechi salama, hamna injury kubwa. Cha pili, mechi ilikuwa nzuri, alafu ukizingatia sisi tunatoka championship, tumekutana na timu ambayo ipo kwenye top level, imetoka kushinda kwenye mashindano ya kimataifa, kwa hiyo morali yao ilikuwa juu. Yaani cha kushukuru ni kwamba tumepata experience kubwa na nahisi vijana wamepata kitu kizuri sana.
Kabisa.
Yeah.
Wakati ambapo mchezo unaendelea katikati ya uwanja, miongoni mwa wachezaji ambao walifanikiwa kuwa na mchezo mzuri kwa ni wewe Peter Mwalyanzi. Nieleze ilikuwa ngumu kiasi gani kukabiliana na kina Fabrice Ngoma, kukabiliana na kina Joshua Mutale ambao kwanza katikati ya uwanja pale, na uliweza vipi kuwa na performance ambayo leo umeionyesha?
Cha kwanza ujue ukiwa unacheza na timu kubwa, cha kwanza lazima uwe mtulivu. Ukiwa mtulivu naamini utacheza vizuri. Mimi cha kwanza niliwaheshimu wachezaji kwa sababu ni wachezaji wazuri. Cha kwanza niliwaheshimu, alafu na mimi nikasema na mimi nitoe kile ambacho ninacho. Kwa hiyo naamini hicho ndio kimenisaidia kuwa na performance nzuri.
Nani ambaye leo amekupa changamoto kubwa uwanjani?
Kikubwa walikuwa wanashirikiana, yani wamecheza timu zaidi. Yani hakuwepo na individual skills kwamba mtu amecheza na wote wamecheza kitimu na hisi wamewini kwa pamoja.
Okay. Sawa.
Yeah.
Kutolewa robo finali kama Mbeya City kuna namna imeshusha morali yenu?
Hamna, hata ukizingatia kwa sababu tulivyoanza kipindi cha pili tumetoka wachezaji kama wanne kwa sababu walimu wameona tunaenda kucheza mchezo mgumu kwa sababu malengo ya timu ni kupandisha timu, so ilikuwa sio haya malengo yetu. Kwa hiyo tunaenda kucheza mechi na Polisi, naamini hayo ndo target kubwa ya timu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwenye kikosi cha Mbeya City wewe ni miongoni mwa wachezaji ambao mna uzoefu mkubwa. Peter, umecheza ligi kuu, timu mbalimbali, experience yako ni kubwa kwenye mpira wa Tanzania. Huwa unaongea nini na vijana ukiwa nao kambini hasa kwenye mchezo wa leo wakati kabla hamjaingia uwanjani?
Cha kwanza ni discipline. Cha kwanza ujue mpira bila discipline huwezi kufanikiwa. Cha kwanza naongea nao kwamba lazima wawe na discipline, alafu wauheshimu mpira. Ujue mpira usipouheshimu na wenyewe unakutupa. Alafu usiwe na mambo mengi. Naambia sana usiwe na mambo mengi kwenye mpira, naamini watafanikiwa.
Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, game imeisha. Tumeliwa goli tatu hizo hapo, ni goli safi na matokeo ni ya leo nimeyakubali zaidi. Lakini ukizingatia game ilikuwa nzuri, tumeongoza ni kwa goli moja, lakini kuna mistake fulani sisi tumezifanya hapo kwenye dakika ya 30 zimetuadhibu na ndio maana tulifunga goli tatu za mbio mbio. Baada ni ya kuhisi vile nikafanya change, bila shaka tumejionea mpaka imemaliza game ni 3-1 zile zile tu.
Kitu gani ambacho umezungumza na wachezaji wako muda wa mapumziko kipindi cha pili? Wamecheza vizuri na hawajaruhusu bao lolote.
Ni kwa ujumla niliwatahadharisha. Niliwaambia mwanzo sisi bwana tunacheza na timu nzuri, timu ni wazoefu alafu na vile vile timu kubwa. Tunahitaji yani tuwe ni makini muda wote. Bila shaka yani, na ndio maana nilifanya sabu, kuna baadhi ya watu walifanya uzembe pale na ndio maana tulifungwa zile goli tatu za mbio mbio, ambapo niliongea mwanzo hata jana ni mazoezini, bila shaka watu mliokuwepo mliona, yani tulijenga zaidi ulinzi, tusifunge goli nyingi afu tuwe na makini zaidi.
Focus ni kupanda ligi na ndio maana mmecheza ambavyo mmecheza katika kipindi cha pili mkiwa mmejitahadharisha zaidi, msiruhusu idadi kubwa ya mabao na ukiwapumzisha baadhi ya wachezaji wako.
Bila shaka baada ya kuona pale tumeshafungwa goli tatu, nikajua game ya leo ndo tumeshaitupa sasa, ikabidi ni focus yetu iwe ndani ya ligi, na ndio maana uliona tulifanya sabu ni ya watu watano, ambapo wale tuliowatoa nje wale ndio first 11 ni ya timu yetu, lakini hatukuiangalia tena hii game ya leo, tuliangalia tena game ya mbele ambapo ni malengo yetu tuirudishe timu kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Wifi imesema iko wapi? Mchezo dhidi ya Simba Sports Club unawaongezea kitu gani hasa wachezaji wako kuelekea kwenye michezo iliyosalia kwenye championship?
Bila shaka tumeona wote hii mechi ya leo imetusaidia zaidi, imetujenga ni confidence zaidi, na ndio maana nilifanya sababu nyingi, yani kila mchezaji ni acheze hii mechi, yani azidi kujiamini.
Mashabiki wa Mbeya City ambao wamesafiri kutoka Mbeya mpaka kuja hapa, una lipi la kuambia, na je, unawahakikishia kuja kushiriki ligi kuu?
Yani hapa kwa muda huu jambo lililobaki ni moja, ni kupandisha timu. Sasa wametoka Mbeya kwa mechi ya leo, nitawaomba radhi zaidi, lakini ni akili zetu kwa muda huu tuangalie sana ndani ya ligi.